Na kuongoza timu moja kwa zaidi ya miaka 20 si kazi rahisi. Ali Hassan kama mkufunzi. Sir Alex Ferguson alikuwa pale miaka 27 Manchester United na alipokea pia lawama kwa kiasi, lakini miongoni mwa wakufunzi ambao wameshinda mataji mengi alitambulika na mpaka leo anatambulika.
Na haswa yeye mwanzo mwanzo Ferguson, nakumbuka kipindi chake cha kwanza hata Man U ilikuwa inakwenda kushushwa daraja, lakini angalia walimwamini wakakaa naye muda wote. Angalia Wenger, usimamizi wa timu umemwamini, umekaa naye muda wote. Labda timu za hapa nyumbani zinajifunza nini? Ile subira na mkufunzi. Na Nabula, nchi zetu za Afrika unakuta mtu amekuwa kazini kama miaka 30 40, akistaafu anaangaliwa tu kama kinyesi. Akienda kule vijijini baada ya siku mbili tatu nasikia Mwenyezi Mungu amemchukua. Lakini hawa wazungu, angalia Ferguson atawekwa kuwa balozi wa Man United, kina Sababi Charlton, Bobby Charlton, utamwona hata Wenger, hata kama atakuja ondoka atakuwa labda balozi, mkurugenzi pale pale kwenye timu ya Arsenal. Wanawathamini na amekuwepo muda mrefu, na kama atakuwepo siku ya Jumapili dhidi ya West Brom atakuwa amefikisha mechi 811.
11.
Ile tu anauliza, je, ni mataji mangapi ameshinda Wenger?
Naam.
Lakini mengi ukiangalia kifedha na usimamizi na kukuza talanta, profesa amefanya kazi.
Hebu tuangalie takwimu zinasema vipi wakufunzi ambao wamedumu katika ligi kuu nchini Uingereza. Kwanza ni Arsene Wenger, mechi 810. Kama alivyosema Ali Hassan, mechi ya West Bromwich Albion atakuwa ameweka rekodi kwa mkufunzi aliyedumu zaidi katika EPL, itakuwa ni mechi yake ya 811. Kisha Sir Alex Ferguson ambaye alikuwa na Manchester United tangu mwaka 1986 hadi mwaka 2013 aliposalimu amri, mechi 810 pia. Kisha yupo Harry Redknapp miongoni mwa wakufunzi ambayo wameongoza timu nyingi zaidi katika EPL ikiwemo Newcastle, Bolton, Blackburn Anajulikana na Spurs na sasa yuko ni miongoni mwa wakufunzi ambao wanasaidia ili kuweza kukuza talanta.
Na Spurs.
David Moyes pia timu kama Everton kwa muda zaidi miaka 10, na pia yupo kijana ama mzee, kijana mzee Big Sam, Sam Allardyce.
Sam Allardyce na Everton.
Timu nyingi sana ameongoza Sam Allardyce mechi 494. Ni kitu ambacho huwezi kukiona hivi sasa katika ligi kuu nchini Uingereza na ligi zote duniani, si rahisi.
Hali imebadilika. Wakati wa kina Ferguson labda Wenger nyuma si kama sasa. Sasa hivi pesa zinafanya kazi, wamekuja vijana wabaya sana. Kina Mourinho, kina Guardiola, Klopp wamekuja vibaya sana. Huwezi ukakaa timu muda mrefu.
Naam.
Angalia kama Mourinho sasa hivi kiti kimekuwa moto, ukiangalia wakufunzi wengine hata Guardiola mwenyewe, hata Zidane na ushindi umeona pale akipewa tuzo, lakini hali si hali pale Real Madrid. Hali imebadilika bula. Sasa hivi watu wananunua mataji.
Naam.
Hakuna kukuza vipaji kwenye zile academy. Ingawaje waona Man U vile wanatapatapa tangu ameondoka Ferguson. Utasikia baadhi ya mashabiki wa Arsenal wanasema huyu mzee tumemchoka, aende Wenger. Akiondoka kuna ile marueru ile hangover.
Na bila shaka na tuenda pumzikoni, alafu tarejea baada ya muda usio mrefu.